Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya taarifa kusambaa kwamba mshambuliaji anayetokea Rwanda anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere kumpiga kocha wake anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck, hatimaye kocha wa timu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck ameweza kufunguka mazito kuhusiana na mshambuliaji wake huyo anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere, ambapo kwa sasa ifahamike timu ya soka ya Simba wako jijini Mbeya ambapo wanajiandaa kwa ajili ya kucheza ule mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania almaarufu kama Vodacom Premier League, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa kwanza kwa timu ya soka ya Simba baada ya kutoa ubingwa ule wa ligi kuu baada ya kutoa ubingwa ule wa ligi kuu kwa msimu uliopita, pia baada ya klabu ya soka ya Simba kutoa kombe lile la ngao ya jamii ambalo lilikuwa ni ufunguzi wa ligi, ambapo ifahamike kwa sasa klabu ya soka ya Simba wapo jijini Mbeya. Lakini wakiwa Mbeya kule kuna taarifa ambazo zinatembea zikisema kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina Meddie Kagere hayupo katika maelewano mazuri yeye na kocha wake, na ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuondoka katika kikosi hicho cha Simba, ambapo kwa sasa tunaona safu ya ushambuliaji ina wapinzani wengi, ambapo kuna Meddie Kagere, pia kuna John Raphael Bocco pamoja na Chris Mugalu. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa zilizosambaa kwamba Sven Vandenbroeck pamoja na Meddie Kagere wamepigana. Basi unavyoambiwa Sven ameweza kufunguka maneno yafuatayo. Amesema, siwezi kutumia nguvu kwenye mambo yasiyo ya maana ambayo sijui yanatoka wapi. Mimi sina tatizo na Meddie, hana tatizo, hilo ndilo ninaweza kusema. Hayo ni maneno ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck ambayo amefunguka siku ya leo na waandishi wa habari. Kwa upande mwingine tumeshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba naye pia ameweza kutoa dukuduku la moyoni na kusema kwamba hizo taarifa zinazosambaa si za kweli na watachukulia sheria chombo chochote kile kitakachopotosha kuhusiana na taarifa hizi zinazosema kwamba kocha wa timu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck pamoja na Meddie Kagere hawana maelewano mazuri. Lakini kwa upande mwingine tumeshashuhudia sasa hivi kocha wa Simba Sven ameweza kuthibitisha kwamba yeye na Meddie Kagere wako poa. Lakini kwa upande mwingine tunaona Meddie Kagere kwa sasa hana namba ya kudumu katika kikosi cha Simba, ndiyo maana kunaibuka maneno kama ya chini chini. Lakini kwa upande mwingine Meddie Kagere bado hajatoa lake moyoni, lakini wadau wengi wa soka nchini wamelichukulia hilo tukio kama ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo kwa sasa ana trend, hususan Meddie Kagere kufanya kitendo hiko. Lakini taarifa za awali zilizotoka kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba amekanusha. Pia tumeona kocha mwenyewe amekanusha na kusema kwamba hana ugomvi pamoja na mshambuliaji wake ama striker ambaye alikuwa mpachikaji wa mabao katika msimu mwaka 2018 19, 2019 2020, ndiye aliibuka kidedea mfungaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania, kifaru iki kutokea kule Rwanda, Meddie Kagere. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako, ili sakato unalichukulia vipi? Kwa sababu tunaona kila mmoja anaongea anavyojisikia na anadondosha comment anavyojisikia. Tudondoshe maoni yako hapo chini, kwa upande wako unaongelea vipi? Je, ni kweli kuna ukweli wowote Simba wanaficha? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.